Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu la Mheshimiwa Joel Luhaga Mpina, Mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2021 unaonyesha kuwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35 ambao wana ukosefu wa ajira ni 1,732,509. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 12.2 ya nguvu kazi, maana ya vijana walio katika umri huo na wapo katika mfunzo au hawana ulemavu unaosababisha wasijishughulishe na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kwamba vijana wanaendelezwa ipasavyo kushindana na soko la ajira ndani na nje ya nchi, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeweka mkakati wa kitaifa wa kukuza ujuzi wa miaka 10, 2016 2017 na 2025 hadi 2026. Kupitia mkakati huu, serikali imefanya maboresho ya miundombinu ya mitaala katika ngazi ya elimu ya juu na ya kati kwa mafunzo stadi ya ufundi. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha, sambamba na maboresho hayo, serikali imetoa mafunzo ya kuwezesha vijana walio nje ya mafunzo rasmi ili kumudu ushindani katika soko la ajira, yakiwemo mafunzo ya uwanagenzi, mafunzo ya uzoefu kazini yani internship kwa wahitimu, mafunzo ya urasimishaji ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu yani RPL na mafunzo ya kilimo cha kisasa kutumia teknolojia ya vitalu nyumba. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mpina.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Moja, serikali ina mkakati gani wa dharura wa kudhibiti biashara holela, uingiaji wa mikataba mibovu na usimamizi hafifu wa sheria ambazo kasoro hizo zinasababisha ajira nyingi za Watanzania kupotea? Lakini la pili, kwa nini serikali isiachane na utaratibu wa sasa hivi wa baadhi ya ajira kupatikana kwa njia ya uteuzi na badala yake ajira zote zikapatikana kwa njia ya ushindani, ajira za viongozi na ajira za watendaji, mawaziri, wakurugenzi na makatibu wakuu na watendaji wengine wote wa serikali, ili kuiwezesha serikali kupata viongozi wenye uwezo usiotiliwa mashaka katika nafasi mbalimbali za serikali?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, Mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa ameeleza ni mkakati gani ambao serikali imeendelea kufanya kuchukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna mikataba mibovu, lakini pia uwekaji wa utumiaji mzuri wa fedha ambazo zinaenda kwenye maeneo ya uwekezaji ili kuweza kulinda ajira za Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo furaha kueleza bunge lako tukufu kwamba tayari serikali kupitia vyombo vyake muhimu imekwisha kuanza kuchukua hatua, na mtakumbuka Mheshimiwa Rais katika nyakati zote amekuwa akichukua hatua katika kuimarisha vyombo vyetu vinavyosimamia sheria ikiwemo mahakama, lakini pia polisi, TAKUKURU kwa maana ya tume PCB, Commission for Prevention na Commission ambayo inapambana na masuala ya rushwa. Lakini vile vile katika hatua nyingine serikali imeendelea kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao wamekuwa wakiingiza katika mikataba mibovu. Kwa hiyo hatua mbalimbali zimekwisha kuchukuliwa na serikali tayari ina mahakama maalum ya katika kuchukua hatua kwenye masuala ya rushwa. Kwa mfano, kunayo mahakama ambayo inasimamia masuala ya makosa ya kiuchumi, ambayo hii mojawapo ni kudhibiti haya ambayo Mheshimiwa mbunge ameyasema. Lakini swala la pili ameeleza kwamba ajira kwa nini zisipatikane kwa njia ya ushindani badala ya uteuzi jinsi ilivyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inaeleza namna na mfumo wa uendeshaji wa serikali na inatambua uwepo wa ajira ambazo zinapatikana kwa utaratibu ambao Mheshimiwa mbunge amesema wa ushindani, lakini pia zipo ajira zinazopatikana kwa njia ya uteuzi kulingana na provisions zilizopo katika katiba, na zipo pia ajira ambazo zinapatikana kwa utaratibu wa kuomba ama kuzipata. Lakini vivyo hivyo katika kupanua wigo wa ajira, serikali imekwisha kuchukua mikakati ya kuhakikisha tunatafuta ajira pia ndani na nje ya nchi.
Asante, asante, mshajibu vizuri sana. Asante sana, inatosha.
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.